Bana, kama tulivyomsikia bibi ametoa maelezo hapo kwa urefu kidogo, lakini mara ya mwisho amesema kwamba yuko na mwanaye hapa ambaye ndo anaishi naye kwa namna moja au nyingine. Aliondoka kwenda kumuita na ndo huyu tuko naye hapa, naye tutamuuliza mawili matatu kidogo. Bana, ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa John Mwaiswelo.
Aha. Bibi ametuelekeza hapa, ametuelezea matatizo yanayomsibu hapa. Kweli ni changamoto nyingi sana ambazo anakutana nazo. Labda unaweza ukaelezea kwa chochote katika changamoto hizi.
Kweli changamoto hizo nazo ni nyingi, sababu hapo alipo, yani kusafiri kwenda kote kule hawezi kutokana na mtoto ambaye anaumwa huyo. Alafu ukizingatia mtoto mwenyewe, kwa sababu amegeuka sasa, amekuwa ni kama mtoto, kwa hiyo anamhudumia kila kitu kama mtoto mdogo, kwa hiyo hana hata nafasi ya kusafiri kwenda kote kule.
Wewe kwa sasa hivi kuna shughuli yote ambayo unajishughulisha nayo?
Mimi kwa sasa hivi sina shughuli yote ambayo nashughulika nayo, kwa sababu nilikuwa ninaumwa, niseme bado ninaumwa mpaka sasa hivi. Nimekaa hapa kama miaka kama huu mwaka wa tatu sasa hivi najiuguza tu, mangu anaendelea kuniuguza hapa. Na naendelea kupambana na hali nilionayo ya kujiuguza.
Ndio.
Nitakapokuja kupata nafuu kidogo, naweza nikaanza kuhangaika kutafuta chochote, kwa sababu mama mwenyewe ndiye anajihangaisha, hana msaada wala nini. Kwa hiyo mimi mwenyewe ambaye ndiye nilikuwa msaada wake, ndio hivyo tena, ndio hivyo tena, nimedondoka tena.
Na yenyewe.
Kwa hiyo sasa nina changamoto tena na mimi. Familia yangu inanitegemea na mama huko ananitegemea na kote sasa wana wenyewe wamekwama sasa kutokana na mimi mwenyewe ndiye ambaye kichwa sasa.
Na familia yako iko hapa au iko sehemu nyingine tofauti na hapa Mbeya? Na labda kwa kifupi, una familia yenye watoto wangapi?
Mimi na watoto watano.
Wako wapi kwa sasa?
Makambako.
Ina maana wewe makazi yako ni Makambako, lakini huku huku kwa sababu ya mama.
Ndio. Ndio, na kujiuguza kutokana na nilikuwa naumwa.
Sawa sawa. Na watoto labda wanasoma au bado hawajaanza shule?
Wanasoma.
Aha, vizuri. Bana, kama ulivyomsikia hapo bwana John, Bwana John mtoto wa bibi hapa, nafikiri ndio mtoto tegemezi sasa hivi, lakini naye kama hivyo ana matatizo yanamsumbua.
Ndio.
Kwa hiyo imekuwa ni mtihani juu ya mtihani. Bibi mwenyewe ni mtu mzima sana, hajiwezi kwa chochote. Na kijana ambaye anamtegemea au mtoto ambaye anamtegemea na yeye ana matatizo. Kwa hiyo hii ni mtihani sana. Yeye mwenyewe na familia yake inamtegemea na bibi anamtegemea, kwa hiyo hakuna kinachoendelea. Tumemwomba bwana hapa atupatie namba ya simu kwa mawasiliano, lakini pia kwa chochote ulichonacho, kidogo ulichonacho unaweza ukampatia angalau akasogeza gurudumu hili, na Mwenyezi Mungu akijalia akipata matibabu basi mambo mengine yaendelea. Labda mawasiliano yako unaweza ukatutajia pale.
Ndio, ni 0762 11 47 21.
Ndio. Ni jina hilo hilo imesajiliwa kwa jina la John.
Sajiliwa kwa jina la John Mwaiswelo.
Aha. Bana, mawasiliano kama ulivyosikia hapo, labda unaweza ukarudia tena.
Ni 0762 11 47 21.
Na.
Jina John Mwaiswelo.
Asante sana. Nafikiri umeipata namba hiyo. Kwa hiyo tunakuomba mpenzi mtazamaji, basi kwa kweli tumeguswa na hili jambo, unaweza ukachangia chochote hapo, ama tena unaweza ukamtafuta ndugu hapa ukampigia kwa maelezo zaidi. Unaweza ukaja hapa nyumbani ukamwona na mama hapa na dada yetu pale ambaye kidogo hayuko vizuri. Karibu sana, sote ni binadamu na tunahitaji tusaidiane. Mimi naitwa Said Rashid Bunduki kutoka katika mtandao wa bunduki.com. Lakini mpiga picha wetu ni bwana Director Lamek pale kutoka kampuni ya Mtu Makini. Asante sana, uwe na siku njema. Karibu sana.